Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 9 inasema, wala tusimjaribu Bwana kama wengine hao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Ya kufuata verse Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 13 inasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida kwa mwanadamu, kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Ya kufuata Yohana Mathayo sura 1 mstari wa 19. Mstari wa 19 ndio inasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Sura 20, mstari wa 20 inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumwacha Mariamu mkewe, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho nani? Mtakatifu. Shangilia kwa ajili ya Injili. Funga macho niombe. Roho Mtakatifu, Roho kweli, asante kwa sababu ni Mungu mweza yote. Na pembeni. Horiba la santo koriba. In Jesus name. Amen. Tukae mzee. Asante kwa kusubiri mpaka nimalize kuomba. Thank you Lord. Pastor moya alikuwaka na apele ya Mungu. Batu maisha sema sasa kwa niko natosha wapi ma histoire. Na mimi nilikuwa najiuliza nilikuwa sitosha wapi. Sasa mimi niko nasimama hapa kwa hii mti je siku zinakuya au pale. Roho Mtakatifu ananichekesha na hii story beni ya kweli. Pastor moya kabla Mungu hajamuita alikuwa na pesa mingi sana. Alikuwa Itaziri. Hata TD Jakes, TD Jakes. Ukiandika kwa internet una TD Jakes. Ule pastor alikuwa na pesa mingi kwa commerçant. Baadaye Mungu akamuita, akaacha commerce akaomba, akakuwa maskini sana. Alikuwa na mke na watoto kama watatu. Baadaye Mungu akamwambia acha kila kitu, kama maskini sana. Kila kitu kibadilika katika maisha yake. Akatupiliwa na wazazi. Kwanza walikuwa wanamsaidia, ilikuwa biashara famii. Wakasema hivi unaokoka na shit kwa bamizima, tunakutupa. Akawa maskini, mke wake naye akaona shida inaendelea, akamvumilia siku ya kwanza, mwezi wa tatu, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Akasema kase trop c'est mauvais, hizo hii maisha ya hivi. Akamwacha. Akasema hii matatizo ni lazima niikimbie, nitafute njia ingine ya kunisaidia. Kamwachia watoto na kaenda kwao Washington DC. Yule alikuwa anakaa Chicago, bibi yake akaenda kwao Washington DC, ni vile Etazini, ni vile ya kule Amerika. Kisha baadaye, baada ya mwaka moja, Mungu akaanza sasa kumwambia kazi niliyokupatia imeanza sasa, ukiwa mwaminifu nitakupatia kile ulichokuwa nacho mara mbili. Ule mwanamke akaenda akakutana na mtu mmoja alikuwa anafanya madhahabu, ya madiama, oro. Akapenda ule bibi ya TD Jakes, bibi ya ule mtumishi wa Mungu, na akapendana na akasema njoo mimi napona sasa. Kushazoea maisha ya tabu sana.
Ule alikuwa kani papa mwenyewe alikuwa na bibi. Mimi hakuwa tena bibi yake, alikufa fisha bibi. Alibakiana na mtoto mmoja, njoo akakutana ule bibi ya mchungaji pale. Bibi ya mchungaji akasema, na nilikimbia matatizo kule, kumbe huko njoo kuko msaada wangu. Na njoo akakutana na ule wakapendana, akabeba mimba. Saliwa mimba inakuwa na 5 mois, miezi 5. Ule papa akapendana na mwingine akamwacha. Akaanza mtesa, nipe franga, hampe kitu. Uliniambia utanipe hivi, hampe kitu. Uliniambia utampe hivi, hampe. Akarudia ku village. Maisha yake kakuwa mbaya ule mama. Shida na mimba ya watu. Kisha huyu mwingine mtumishi mwaliacha huko akakuta alishavuma sana, aishakuwa bake patro. Akamuita akasema tusameheane. Tusameheane, lakini niko na mimba ya mtu mwingine. Nisamehe, mimi nashindwa, nishataka jinyonga mara 100 juu ya kujuta. Nilifikiri mimi nakimbia matatizo, kumbe mimi naenda njoo kutanana na matatizo. Baadaye TD Jakes akamwambia, mimi nitakuambia baadaye, acha kwanza nirudi, watoto wananisubiri nyumbani. Akaachana naye. Ile story ikaishia pale. Kuna wakati ambayo wewe uko unawaza sema majaribu inakuja kuua. Majaribu inakuja kuua, unatafuta njia ya kukimbia hii majaribu, hii matatizo. Kwenye uko nakimbilia, njoo kwa shetani anapendaka. Shetani anafungulia mtu mlango, pa ingia. Unaona tu mlango na angara bia, unaanza ya horo, unaanza mle ndani. Njoo fasi ya kukimbia. Njoo fasi ya kukimbilia majaribu. Kumbe saa yenyewe shetani anakukamata, unapata problem. Kisha ule bibi akajinyonga baada ya miezi 5. Akafanya nini? Akajinyonga. Ile story ikaishia nini? Pale. Saa yenyewe unakuwa na majaribu. Kila mtu afunge macho, funga macho amezisia, kila mtu funga macho. Funga macho, mtu asiniangalie, ukiniangalia inakuangalia. Nyinyi wa security fungeni macho, wewe funga macho kule. Funga macho ndio niko wasema. Ya mfungule macho. Eske Mungu ananiona? Toa sauti, Mungu ananiona? Hapana. Eske siko mwa kanisa? Toa sauti. Eske siko mwa kanisa? Ila mnaniona? Vile njo Mungu anakuwaka. Vile njo Mungu anakuwaka, sio kwa namuita. Hakuna masikia. Saa yenyewe majaribu iko nakuja, uko nawaza Mungu anakuacha. Iko pale juu uko namsikia. Biblia inasema walio wangu kondoo wanaisikia sauti yangu, wanafanya nini? Wanaijua. Mlikuwa mnajua kama niko pale. Njoo Mungu anakuwaka sasa majaribu iko na piga Yesu mikono vizuri. Acha kukimbia. Acha kukimbia. Yusufu, Biblia inasema Yesu, Biblia inasema hapa Yesu, ile kitabu ya Wakorinto sura 10 mstari wa 19, Yesu anasema, Biblia inasema kwamba majaribu Mungu anajuaka kama uko nayo, anajifichika iko na kuangalia. Kwa sababu jaribu kwa mwanadamu ni Mungu anatestia, angalia okau ukipata hii problem utajikomportea hii. Haiko kusema haiko. Yusuf, rudisha Mathayo sura 1. Yusufu majaribu inakuya, bibi yake anapata nini? Mimba. Maria anapata mimba yenyewe hajui kwa ilitoka. Ile Mathayo sura 19 mbio mbio nisome tusikie. Naye Yusufu mume wake vile alivyokuwa mtu mwenye haki, asitake kumwaibisha Maria, aliazimu kumwacha kwa siri. Sura 20 inasema basi alipokuwa akifikiri hayo, saa yenyewe iko natafuta gisi ya kukimbia ile problem, kuescape, ndio kusema kukwepa. Uko unataka kukwepa problem, unataka kukwepa majaribu. Saa yenyewe anataka kukwepa majaribu, pa Bwana Mungu akajitokeza gisi nijitokeza hapa. Eh bwana, usikimbie. Hii ni mapenzi ya Mungu. Njoo Mungu ananiambia usifanye nini?
Ile maproblemu uko nazo ni mapenzi ya nani? Hakuna Mungu anasikia. Na alikwambia sasa ifo ukimbie utoke kwa ile nyumba uende kwingine, au utoke mwa hii kazi ukipata ingine. Unaweza toka mwa ile kazi. Unaweza pata ingine, unaweza unapata ingine 10 juu unakufa. Unaingia moleo, bana kupromete watakupatia mshahara, unapata mshahara ya kwanza ya pili, leo nije nafunga. Unasikia vile? Waisraeli njoo ile tulisoma ya kwanza, Waisraeli walitaka kimbia majaribu, bakalumiwa na nyoka. Musa, hatupendi Mungu wako, tunakimbia huku shie, watu wako hatujue. Hii maproblemu inakuwa jua inakuwa kali mwaija. Sasa walikimbia kule wakalumiwa na nini? Ambia jirani yako ndakaa hapa mwa hii matatizo mpaka Mungu anitokee kwa ndoto kama Yusufu. Na mpokee ndoto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Iko sasa sihubiri bien. Siyasema kitu ya maana. Siyasema kitu ya maana. Hatuwezi jaribu Mungu. Njoo tulisoma mstari wa kwanza. Ende ile verse ya kwanza bio bio. Biblia inasema pale katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 10 inasema wala tusimjaribu Bwana kama wengine walimjaribu. Hawezi jaribu Mungu, Mungu anaweza kufanya nini? Kujaribu. Jaribu na himiza nani? Msafiri. Mungu anaangalia kama hii mtu unanipenda. Bibi ya ule pastor mwenye mfano yake. Mungu aliangalia, je, huyu mwanamke anaweza merite kukua bibi ya huyu prophet? Akaleta shida, majaribu mwa ile nyumba, juu angalie yeye itavumilia. Ile mama ikakimbia. Na njo prophet alikuwa anasema mimi napenda bibi yangu, mbona nimebai? Kisha Mungu akaruhusu wakutana na shakuwa na mimba ya miezi ngapi? Baba kwa nisikia shakuwa na mimba ya miezi ngapi? Akaambia Mungu, kumbe ulikuwa na akili kunitosha kwa mzigo. Imagine ngebeba mimba naisha kwa mtu nyumba yangu ya mtu mwingine. Ingeaibisha ni kazi ya nani? Kwa watu wengi wanatosha mfamia yako, achana nao. Niko na kukimbiza wanako pembeni yako. Ah, baki bana jua nini? Mungu anajua ni jua nini? Sasa nini unaweza penda tena jinyonga, hivyo ananifukuza mkazi, bose alipendi, hivyo nyumba iko na maprobleme, bibi yangu bwanangu alikimbia. Ambia jirani yako nitakaa hapa mwa hii matatizo. Sema nitakaa hapa mwa hii majaribu mpaka Bwana anikute hapa. Akukuta wapi? Tena sauti, nitakaa hapa Bwana anikute hapa. Pigia Yesu mikono na iwe hivyo. Nani niko na imagine, niko na waza sai. Jua ni Mungu aliachaka kuambia Yusufu ile mimba kama satu Maria alitokewaka na malaika. Jua nini angeenda tu kwa Yusufu limoe. Hakuna mwanasikia. Me Mungu anangoya miezi 6 mimba ivimbe. Eh? Njoo malaika anamtokea sasa mndoto. Après miezi ngapi? 6. Njoo Biblia inasema miezi 6. Aone kama Mungu anajaribia watu. Jua ni angemwambia mbele tu hakuna mimi najizuia parce que Mungu aliniambia mbele. Mungu anafaa sambla anaangalia kwanza bana matatizo na kupiga mpaka sana una hapo inafika kiwango ya mwisho, anatokea anasema usiogope, usiogope wewe shiragane, usiogope, hii matatizo itaisha, ni makusudi yangu. Biblia inasema Yusufu alikuwa mwenye haki. Ingelikuwa ni babake na muhe ndo anjo mwe bibi yake anabeba mimba ya watu. Eh? Mungu anaangalia ka Yusufu kalisha vumilia si mwa kanavumilia na kanafaa sabla. Kanamwambia jambo Maria, mimi nakupenda je t'aime. Na alishajua kuna mimba yenye iko yake. Hakuna mwaziki. Aone kama Mungu anajaribiaka. Ambia jirani yako Mungu anajaribianaka bwa. Njoo atuangalie comportement. Injili inaishia pale. Shangilia kwa ajili ya Injili. Ero imba.
Piga mikono ya mwimbaji wetu Wero.
Amen. Chapa makofi makubwa kwa ajili ya neno. Aya. Yesu yuko bien.